Wadau mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam katika mdahalo uliolenga kujadili ulinzi na usalama katika kipindi cha uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu. Mdahalo huo umewashirikisha Kamishna Mkuu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Mstaafu John Mkwawa, wawakilishi wa vyama vya siasa na taasisi za kiraia. Gilbert Johannes anatuarifu.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC ndio wenyeji wa mdahalo huu uliolenga kuimarisha ulinzi na usalama.
Kamati inaweza kuwa na msaada mkubwa hasa katika kujadili na kuipatia ufumbuzi viashiria vyote vinavyohusika na uvunjaji wa amani hapa nchini katika uchaguzi huu wa mwaka 2015. Na sisi tume tutaunga mkono kamati hiyo ya pamoja itakayokuwa inakutana mara kwa mara kujadili hali ya usalama na mwenendo wa uchaguzi.
Mara baada ya ufunguzi huo, wadau wakaanza na vyama vya siasa nchini ambavyo vinadaiwa kuvuka mipaka kwa kuunda vikundi vya ulinzi na usalama wa vyama vyao.
Tatizo kubwa ambalo limeonekana sasa hivi ni kwamba vikundi hivi havifanye kazi ile tu ambayo walikuwa wamejiwekea, imekwenda zaidi. Sasa tunajiuliza, je, vikundi hivi vina mamlaka au vyama vina mamlaka ya kujilinda katika mikutano yao?
Wana wajibu wa kutulinda na tuna sababu hizo za kulindwa, na kuna matukio kabisa yanatulazimisha kutaka na sisi kujilinda. Mzee wangu Chagonja anajua kuna kesi ngapi ofisini kwake hazijashughulikiwa mpaka leo.
Chaguzi zote kimsingi ambazo zimeendeshwa nchini tofauti na nchi nyingine. Nchi nyingine kunakuwa na vitu kama post election civil war, lakini sisi tunaamini katika katiba na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ni wale ambao wakiambiwa mwisho vipindi viwili wanamaanisha vipindi viwili.
Jaji Francis Mutungi anaeleza ni kwa namna gani washirika wote wanavyotakiwa kulinda na kuitunza amani.
Ni swala la kustreamline kwa sababu vimeongelewa kwa mapana, sitaki kuingia huko, lakini na kenyewe kalikuwa ni kahoja kamoja wapo kasingeguswa. Nilitaka kutoa mfano wa hivyo vikundi. Nia ilikuwa ni nzuri, dhamira ilikuwa ni nzuri, lakini sasa hivi labda operation zake zimeanza kuvuka mipaka, ndio kimeongewa sana.
Kamishna wa operation ya mafunzo maalum ya polisi Paul Chagonja anaeleza namna gani jeshi hilo lilivyojiandaa.
Vikundi vilivyoko katika vyama vyetu vya siasa vimetajwa katika katiba za vyama, ni sawa. Lakini je, baada ya kutajwa hapo kuna mchakato gani wa kisheria ni kanuni uliowekwa kwa ajili ya kuviregulate vikundi hivi?
Viongozi wa dini na maafisa wa taasisi ya kupambana kuzuia rushwa TAKUKURU ni miongoni mwa washiriki wa mdahalo huo. Gilbert Johannes, Azam News, Dar es Salaam.